Katika kabila la Dinka linalopatikana huko Sudani Kusini iko hivi. Karibu IBM Channel. Simulizi hii imetoka katika Ukuu wa Mwafrika na Ijue Afrika, na ninayekuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme, naitwa Ulumbi Shalua. Wakati mwanaume anaoa haruhusiwi mke wake kufanya kazi za hapo nyumbani, yaani haruhusiwi kushika kitu chochote cha nyumbani kwa kipindi cha miaka 4. Hapa namaanisha hapiki, hafanyi chochote kabisa kinachohusika na kazi za hapo nyumbani. Yeye hubaki zake tu kama malkia vile. Wanaofanya kazi zote za hapo nyumbani ni mawifi zake. Harakati hiyo iliyopewa jina la karibu, nikajaribu kutafsiri kwa Kiswahili kwa nini iko hivi. Kwa mujibu wa mila na desturi zao, wanasema kipindi hicho cha miaka 4 bila kufanya kazi zote hizo humfanya mwanamke aliyeolewa kupumzika vya kutosha na kuchukua muda wa kujua thamani na tabia za mumewe na kumpa mahaba. Njoo Bongo sasa ukutane na mawifi wa kina Rehema Kiduku na Mwajuma Ndala Ndefu, uone huo msobe msobe wake. Yaani wifi siku ya kwanza tu watataka apike, awachemshie maji ya kuoga, awafulie, awaoshie vyombo. Yaani utadhani kaolewa na ukoo mzima, kumbe ni kaka yao tu ndiye kamoa. Hapana chezea Bongo, hii inaitwa gusa unase. Basi bwana, baada ya miaka 4 kumalizika, mume huandaa sherehe kubwa, na sherehe ni kwa ajili ya kumkaribisha mke wake sasa kuanza na kazi za nyumbani. Na hapo kwenye hiyo sherehe lazima ng'ombe 3 na mbuzi 5 wachinjwe ili watu wale na kusherehekea. Usichokijua kwenye kabila hili ni kwamba mahari yanatolewa ni kati ya ng'ombe 50 hadi 200 na kufikia kwenye ng'ombe 100 hadi 500 kutokana na hadhi ya familia. Na hiyo ndio simulizi fupi ya kabila la Dinka kutoka huko Sudani Kusini. Simulizi hii imetoka katika Ukuu wa Mwafrika na Ijue Afrika. Niliyekuletea kwa mfumo wa sauti ni binti wa kifalme, naitwa Ulumbi mwana wa Shalua.